Hujambo na karibu katika JUVYO ya idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha ni mimi Yona Haji. Bajeti ya sensa ya watu na makazi na sensa ya majengo iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ni shilingi bilioni 400 sawa na wastani wa shilingi 6265 au dola za Kimarekani 2.7 kwa mtu mmoja. Hayo yameelezwa na mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Bajeti iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka wa fedha 2022/23 ni kiasi cha shilingi bilioni 400 sawa na wastani wa shilingi 6265 kwa kila mtu au dola za Kimarekani dola 2 na senti 7 kwa kila mtu, kwa lengo la kuhesabu watu milioni 64, kwa lengo la kuhesabu kaya milioni 13 laki tano mpaka milioni 14. Hii ndio bajeti iliyopitishwa na Bunge. Bajeti inayotembea tembea kwenye mtandao ya bilioni 600, zile ni bajeti za kwenye karatasi. Tathmini iliyofanywa na Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, naomba niseme tu, tathmini iliyofanywa na Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, yani the United Nations Economic Commission for Africa, ilionyesha kuwa kwa nchi za Afrika katika mzunguko wa kufanya sensa katika miaka 2020 ambayo ni kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2025 ni kati ya dola za Kimarekani 2.0 hadi dola za Kimarekani dola 5 kwa mtu mmoja katika bara la Afrika.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imewakutanisha wadau kujadili mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara, ambapo pia wataangazia namna ambavyo biashara zinaweza zikafanyika bila kuvunja haki za binadamu. Makamu mwenyekiti wa tume hiyo Bwana Mohamed Hamis Hamad amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechukua hatua za kuhakikisha shughuli za kibiashara zinaweza kufanyika bila kuvunja haki za binadamu.
Mwaka 2017 Tume ya Haki za Binadamu shirikiana na shirika hili la Danish la haki za binadamu tulifanya tathmini mbalimbali kuhusiana na masuala ya haki za binadamu na biashara katika maeneo tofauti tofauti. Na moja ya mapendekezo ya tathmini hiyo ni kuwa na mpango kazi wa kitaifa yanayohusiana na haki za binadamu na biashara. Kwa hiyo mkutano huu leo sasa ni matokeo ya hiyo tathmini iliyofanyika mwaka 2017.
Naye katibu mtendaji wa tume hiyo Bwana Patience Ntwina amesema mpango kazi huo unashughulika kurekebisha na kuainisha sheria na mikataba mbalimbali inayohusu haki za binadamu na utawala bora.
Unapotokea uharibifu wa mazingira kuna ambatana moja kwa moja na kuvunja haki ya binadamu ya kuishi katika mazingira safi. Kama ni ajira, mtu anapofanyishwa kazi bila mikataba, huo ni uvunjifu wa haki ya ule mtumishi husika. Sasa sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ndio maeneo yetu ya kufanyia kazi hayo.
Kaimu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Bwana Ismail Selemani amesema katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Aprili hadi Juni mwaka 2022 taasisi hiyo imefanikiwa kutekeleza mpango kazi wake wa kupambana na kuzuia rushwa kwa kutoa elimu kwa umma, kufanya uchunguzi na kufungua mashtaka yanayohusu vitendo hivyo mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Bwana Selemani amesema katika kipindi hicho TAKUKURU katika mkoa huo imepokea taarifa 114 zinazohusiana na vitendo vya rushwa na kuzifanyia kazi.
Kwa kipindi hiki cha kuanzia April hadi Juni 2022, TAKUKURU Kinondoni tulipokea jumla ya taarifa 114.
Kati ya taarifa hizo, taarifa zinazohusiana na rushwa zilikuwa ni 47 na zisizohusiana na masuala ya rushwa zilikuwa ni 67. Katika taarifa hizo 47 zilizohusu rushwa, tayari majalada 36 yamefunguliwa na uchunguzi wa kina unaendelea, na majalada 11 kwa sasa yamepelekwa ofisi ya mashtaka kuendelea na utaratibu mwingine wa kisheria. Na kulingana na hali jinsi ambavyo mnaifahamu kwamba uchunguzi huu unafanyika kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unatusaidia kuweza kubaini kwamba ni nani na nani wanahusika na vitendo vya rushwa, na muda mwingine uchunguzi huu unaweza kutusaidia kuweza kufanya uzuiaji wa vitendo vya rushwa, kwa sababu tunaweza kuwajua watoaji, tunaweza kuwajua wapokeaji, tunaweza kuwajua idara zipi ambazo zinajihusisha kwa kiasi kikubwa na rushwa.
Ni tamati ya JUVYO hii leo Jumatano Agosti 31 mwaka 2022 kutoka idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Shukrani kwako wewe mtazamaji ambaye umefuatana nasi hii leo. Kwa niaba ya wote ninayekuaga ni mimi Yona Haji.